Adhani imewekwa kwa lengo la i'lam, kujulisha watu kwamba wakati wa swala umeingia, hauna lengo lingine. Na wenye kuadhini sharia imewapa majukumu ya uaminifu. Almuadhinu mu'taman, yani yeye ndo anaweza kufanya wewe ule na yeye anaweza kufanya wewe usile alfajiri. Sasa akiamua siku hiyo kufanya unyama, hata leo ni wafanye watu wasile wakati wadaku bado yeye, lakini akaamua leo ngoja mapemani wakataze, akaadhini, mbona leo majukumu ni yake. Akikosea majukumu ni yake, akipatia faida ni yake. Yafaa kumtegemea muadhini katika kuswali, katika kula, katika kuanza kufunga. Twafaa kumtegemea muadhini, haswa ikiwa muadhini mwenyewe ni muhtasab, halipwi. Muadhini amejitolea tu, huyu hawezi kujifanyia, lakini ule wa kulipwa aweza zikamkorofisha, mbona amenicheleweshea kunilipa na mimi nitachelewesha kuadhini. Subhanallah, watu wengine hata dini huitukulia namna hiyo. Wao huangalia malipo. Ukinilipa on time na mimi nitafanya dini on time, ukinicheleweshea kulipa na mimi nitachelewesha kulipa, ukinimikisia mishahara na mimi nitamiksi ibada pia. La ilaha illallah, mambo haiendi namna hiyo. Ingawa na wao wenye kulipa wajue haswa, wallahi, wenye kusimamia misikiti hawa wengi watachomwa kwa kusimamia misikiti. Kwa sababu gani? Kuchelewa kuwalipa wale mulowaweka misikitini, kama wenye kusafisha, wenye kuadhini. Wallahi, wengi wanaosimamia misikiti watachomwa kwa kusimamia misikiti. Kwa nini? Kwa sababu wawacheleweshea na pesa ziko. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje? Matlul ghaniyu dhulmun, kuchelewesha kulipa kwa mwenye uweza ni dhulma. Nyimu pesa ziko, misikiti mingine ina wakfu, lakini uwacheleweshe watu. Wewe umeagana nao tarehe 5 mpaka tarehe 7 mpaka tarehe 10 hujawalipa, hakikisha wasimamia msikiti, msikiti no ndo utakuchoma wewe. Misikiti mengi wanaosimamia watachomwa kwa ajili ya kusimamia misikiti, afadhali waate. Na ukipewa jukumu la kuwalipa wafanyikazi misikitini usilipokee, maadamu hawalipi kwa time, usilipokee, kwa sababu utaonekana wewe kumbe si wewe. Kimbia jukumu kama hilo. Maana ni ofisi, haijui ofisi, utakula kichapo siku ya Kiyama. Na mimi nilizungumza matatizo kwa ofisi huwekwa watu ambao hawaswali kwenye msikiti ule, hawajui matatizo ya msikiti ule, hawajui majukumu ya msikiti ule, hawajui maratibu ya msikiti ule, wao toa instruction tu. Yaani masala ya kupelekesha kampuni na kupelekesha msikiti ni vitu tofauti hivi. Sasa miadhini, muadhini ni muhimu awe mtu mwenye kuaminiwa na anajua kuadhini, na si makosa akiwa ana baadhi ya matamshi hayakutoi kwenye Uislamu yuwakosea. Bilali alikuwa na kitembe. Bilali, kila mtu kimwelezea muadhini, wamjua muadhini wa Mtume swalla sallam, atakwambia nani? Bilali. Bilali alikuwa na kitembe. Unajua kitembe? Kitembe kama ule ukwambia ukimuuliza saa ngapi? Saa 6. Ha? Mwambie Musa, anena Musa, na Isa, Isa. Nje ngula kitembe. Hawezi kunena Isa, hawezi. Ukamwekea shilingi 1000 nena Isa, atakwambia Isa. Sema sisi, sisi. Bilali alikuwa nacho kitembe, na Mtume swalla sallam kumwambia waache tutafute mtu anayezungumza vipi sawa sawa. Lengo wewe ukishakusikia Allahu Akbar utajua kwamba hiyo ni nini? Ni adhani. Wewe umeshasikia tu Allahu Akbar, Allahu Akbar, umejua sasa hapo adhani. Ukisikia haya la sala, unajua sasa huko shibu adhiniwa huko.
Na Mwenyezi Mungu amejalia haikuruhusiwa adhani iadhiniwe kwa lugha nyingine yoyote, kusudi uendapo popote, hata ukifika China ukisikia haya la sala, utajua he, shibu iko paka China huko. Ukifika Russia ukasikia haya la fala, utasema tunao Russia pia kina nani hapa, kina Ashrafu. Umeona? Yaani waweza kwenda miji ukasikia adhani typical na ile ya Maka, mpaka wewe ukasema niko Maka, mimi niko wapi? Nini nimekufahamisha? Ni ile adhani. Lakini tungekuwa wewe kila mmoja adhini kwa lugha yake, umefika China usikia chwang chwang kwa chwang kwa chwang, ni kunani tena? Kumbe uambiwa ni mwadhini. Ingekuwa kazi hiyo. Ufika Ulaya wasikia God is great, sijui God God, akhi kunani? Kumbe ni adhani. Haya, ufike kwingine usikie mujitu umefika Barawa usikia mujitu ni mkuru. Ewe kazi tena iningekuwa. Lakini alhamdulillah, wendapo ufikapo Allahu akbar, Allahu akbar, jalla jalalu. Na kuna watu wengi wamesilimu kwa kusikia adhani tu. Ili neno la Allahu akbar lina athari kubwa. Wewe ingawa kwako wewe waliona neno la kawaida, na ni kawaida mtu akizaliwa kwenye kitu hukizoea mpaka ikawa hakina athari kwake. Kama sisi huko maembe ni kitu cha kawaida, kunazi ni kitu cha kawaida. Wewe ushangaa ukiona gari imesimama Mavueni, wabara ununua kunazi. Kama wao ushangaa kuwaona nyinyi ununua marungi, wao kwao hawanunui, wao hawanunui kwao, na sisi hatununui. Yaani ni nadira kumwona Mswahili ati ametoka Zishindwa ndo kununua kunazi. Tajulikana tuwe mgeni. Kunazi, mabuyu, peketo, zitoria, hizi vitu tumekulia nazo sisi, tumekula ujanani mpaka zimetukoma za koo. Sasa hii adhani ni kitu sisi kwetu tunaiona kitu cha kawaida tu, lakini kuna watu wakaa haswa wakati adhani akasikia ile ladha ile adhani, la ya salam. Al-adhanu lughatan al-i'lam, ni kutangaza. Shar'an dhikru makhsus, ni utajo maalumu, si kila kitu chaitwa adhan, ni utajo maalumu matlubun uliotakiwa li salati maktubatin, kwa ajili ya swala ya faradhi. Haifai kuadhiniwa kwa swala isiyokuwa ya faradhi. Asalatan ala al-a'yan. Na cha ajabu, kwanza ulipokuja Uislamu ilikuwa watu wakifikiria tufanye nini, tufanye nini, tufanye nini, tufanye nini. Wengine wakasema tupige dui. Kwa lugha ya sasa kama tunene vuvuzela lile lipivuziwe nini swala, manake tayari kuswaliwa. Watu wakaona haya kama mambo ya dini nyingine hizi, mambo kupiga machenjele, mambo kupiga nakus, parapanda lile ndo hilo. Sisi huita dui, au kuna yale masiwa, kuna siwa lile mtu la pembe lile ulishika kwa ukalisikia huko. Siku hizi hakuna tena masiwa. Kwa bakhti, naam. Ewe. Kwa bakhti watu wawili waliota, wakaota haya maneno Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wakaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Rasulullah, mimi nimeota mtu unaniambia mimi Allahu akbar, yani nyinyi utafuta jambo gani mfanye kwa ajili ya swala? Akanambia semeni maneno hayo Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mpaka mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nenda kamwambia Bilal, kamfundishe Bilal, fa innahu anda sautun minka, hoyo ana sauti kali kushinda wewe. Hajamaliza kuondoka Sayyidina Umar uyao mbio na kitambi amekishika, hata kitambi kukifunga ameona atachelewa. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, nini? Nimeota. Umeota nini? Nimeota kadhaa kadhaa. Ile ile alota huyu ndo alota huyu.
Mtume swalla sallam akasema alhamdulillah, akashukuru. Kwanza hapa tunapata faida kwamba usione ugumu kutoa rai katika dini. Wao walikuwa wamwambia, mmeota mwate mwenyewe mtume ataweka. Wate tukamwambia usione ugumu kutoa rai katika dini. Shekhe, si tunaona bwana ili darasa sasa tuondolee. Wewe toa maoni. Shekhe, darasa ona tuweke tena lingine baada ya dhuhuri. Shekhe, tunaona darasa liwe kadha kadha kadha. Kwenye dini usiogope kutoa maoni.